Sasa uende na adabu. Utafungwa. Shauri.
Mtoto mimi nakosa gani?
Haya, wewe waja. Sasa hizi.
Sasa sijajua hata umri.
Salama, karibuni.
Shikamoo.
Asa.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Marhaba, karibuni sana.
Asante.
Karibuni niwasaidie.
Baba, mimi nimekuja. Kuja kwangu mimi ndio mzazi wa yule Fatuma.
Na mimi ndo mama yake.
Oh, ni yule mwanafunzi aliyobakwa.
Na huyu ndio mama yake. Yule yule mwanangu aliyobaka, usinikumbushe.
Ehe. Tusikilizane kwanza. Mnataka niwasaidie nini sasa?
Kuja kwangu mimi baba, yule jamaa yule ambaye mzazi wa yule mtoto aliyobaka amekuja nyumbani kanitambia, akasema mimi mambo ya pesa kila kitu, kwa hiyo hii kesi itakwisha tu mambo ya pesa. Sasa mimi nikiangalia mzee wangu hali yangu hii mwenyewe unavyoniona hali yangu ya mkunga, nikijikuna natoka jivu baada ya unga. Jamani, utusaidie.
Tena katutambia kweli kweli.
Yaani nachotaka uhakikishe hii haki mimi niipate baba, ndio maana niko chini ya miguu yako mzee wangu.
Naomba usimame kwanza, tuko ofisini.
Naam. Oh.
Simama tu tuko ofisini.
Haya haya.
Sasa naomba mnisikilize. Ile kesi iko tarehe 14. Shaka ondoeni, haki itatendeka. Haina shida.
Tutashukuru babangu, tutashukuru kweli yani.
Nikisema hivi, mahakimu wengi tumesoma kwa ajili ya kodi za wananchi, na ni wajibu wetu kulipa fadhila kwa hudumia wananchi.
Ni kweli.
Kweli.
Kwa hiyo palipo na haki, basi naamini kabisa ndipo tutakavyokuwa tunafanya kwa mujibu wa vitabu vya sheria vinavyotuongoza.
Kweli.
Mungu akubariki sana baba.
Mungu akubariki babangu. Na kama tukusaidia, tutashukuru maana yule mama anajidai yeye pesa anazo yeye, kila kitu na nyumbani mlango anakuja kuichoma moto. Hela ninazo.
Kasema ndio kutia moto jamani.
Na huyo hakimu mwenyewe nimemweka hapa, anatuambia.
Hawezi akaniweka mko hivi, mtu mnene kama mimi naweza nikakaa kwenye kiganja cha mtu?
Ndio.
Tunashangaa.
Yaani anasema pesa.
Basi niwatoe shaka, tutalimaliza vizuri.
Haya haya, asante. Hata pesa baba, nakuja pesa.
Tunashukuru babangu.
Wala usitoe pesa, ni haki yako kupata haki, wala usitoe pesa aina yoyote.
Nashukuru.
Tunashukuru.
Okay.
Kwa heri dadangu. Haya, karibuni.
Asante mama.
Haya, karibuni.
Mungu akubariki sana.
Haya.
Akutangulie na kazi yako.
Nimewahi.
La ya kitu lazima tuwai mapema. Mwanangu.
Hao wanakuja.
Wanakuja kina nani?
Sasa hizi jamani,
Baya.
Wakubwa wazima sasa hivi.
Wewe unaongea una.
mama
Ana kimbelembele huyu nilikwambiaje?
Wewe! Hatutamkia sasa ndio mbaka huyo.
Unasemaje wewe?
jamani,
Umeona natutukana?
Nyie sio watu wema, hatuwataki. Shida gani tupenda kutufuata?
Hebu tusogee huku.
Sasa leo siku aliokuwa naingoja ndio imefika.
jamani, sisi ndo wazazi wenzenu, tuongee tumalize.
Ujeuri ulianza toka huko. Tunamsubiri hapa huyo mheshimiwa.
Mnachohangaika kitu gani?
Unaongea na nani bana?
Tunagombana
Nenda zako.
Na mheshimiwa sio na wewe.
Atamaliza hakimu sio wewe.
sasa. Basi upo mambo yote
Umeona?
Mambo ya hela hayo.
pesa.
Umeona?
Bila pesa
Sisi tunaweza kuhamisha bahari kule
Na pesa
haiwezi
tukaleta kwetu ndani.
zako
kupatikana haki,
Yaani hamna askari hapa.
tunaangalia sheria, sheria inafuata mkondo wake.
bila pesa haiwezi kupatikana haki.
Yaani wewe
Mambo yote pesa.
Wanatutisha hawa.
mtu hapa anasema tunaangalia sheria, anaongoza na kitabu.
Achana na sheria, kitabu linatokea wapi?
Yaani mtu angalia kitabu tu anaongoza.
Tutayaona leo, leo ndio mwisho tutayaona.
Sheria inaongozwa na pesa.
Mimi na hela.
Tutaona kama pesa au nini.
Ngoja waje hapa. Sababu nani kwanza? Ngoja waje hapa. Mwanangu si huyu unaona kakonda huyu. Amekonda sasa huyu. Sasa kakonda kama hivyo namweka tu huko kakonda huyu.
Kesi ya jinai namba 204 ya mwaka 2018. Mshtakiwa ni Petro Bunduki dhidi ya Fatuma Kipurumundu. Kwa mujibu wa mwenendo wa kesi, mlalamikaji, kwa upande wa mlalamikaji alitoa ushahidi wake kwamba yeye wakati anaenda shule mnamo tarehe 4 ya mwezi wa 11 alikutana na Petro Kibunduki, akaamua kumkaba na kumwingiza porini, akamchania nguo zake za shule, maana uniform, na akaanza kumwingilia kimwili bila ridhaa yake.
Utamshonea hizo.
Akaendelea kueleza kuwa wakati Petro anayafanya haya, yeye aliendelea kupiga kelele, wakaja vijana wawili ndipo walikuja kumsaidia. Shahidi namba 1, Juma Mkorosho.
Ndio kabisa yupo.
Yeye alitoa ushahidi wake kwamba mnamo tarehe 4 mwezi wa 11 akiwa na mwenzie wakati wanaenda kwenye shughuli zao, walifika eneo la tukio wakasikia kelele za msichana zikipigwa kwenye majani, na waliposogea pale walimkuta Petro akimwingilia Fatuma bila ridhaa yake, huku akiwa amemchania nguo zake za shule.
Muongo wa kwanza huyo.
Yeye na mwenzie wakashiriki kumdhibiti mhalifu na kupiga kelele, ndipo wananchi wengine wakajitokeza na kufanikiwa kumfikisha kituo cha polisi. Shahidi namba 2, Abdalla Pombe, alitoa ushahidi wake kwamba Wakati wanaendelea na shughuli zao, walifika eneo la tukio, walisikia sauti ya msichana ikipiga kelele, na waliposogea walimkuta mshtakiwa Petro alikuwa akimwingilia kimwili Fatuma, huku akiwa akimchania nguo zake za shule bila ridhaa yake. Upande wa mashtaka ulifunga ushahidi wao kwa upande wa mlalamikiwa, maana mtuhumiwa. Mshtakiwa yeye alitoa maelezo yake ya kwamba kweli mnamo tarehe 4 mwezi wa 11 akiwa anaenda kwenye shughuli zake alikutana na Fatuma na wakakubaliana kufanya tendo la ngono, na waliingia porini kwa pamoja wakaendelea kufanya hivyo, ila alishangaa kuona kwamba watu walikuja kumkaba na kumfikisha kituo cha polisi na hatimaye kesi imekuja mahakamani. Kwa mujibu wa sheria namba 401 4C kwenye mabano ya mwaka 1978, Petro Kibunduki umepewa nafasi ya kujitetea. Karibu.
Asante Mheshimiwa Hakimu kwa jukumu la mahakama. Nakiri kufanya kosa hili kwa kuwa kosa langu la kwanza. Naomba huruma ya mahakama, shetani amenipitia.
Kwa mujibu wa kifungu namba 101 8C kwenye mabano kinazungumzia swala zima la makosa jinai, haswa ubakaji wa wanafunzi. Hivyo basi mahakama imejiridhisha na upande wa mashtaka pamoja na upande wa upelelezi pamoja na upande wa mashahidi pamoja na upande wa mshtakiwa. Mahakama imeamua kutoa adhabu kali kwa Petro Kibunduki kwenda kutumikia miaka 30 jela.
Koti!
Oh my God! Oh my God, yeah, mwanangu. Twende mke wangu ana tabia mbaya huyu. Twende anapendelea.
Jamani elimu! Jamani elimu!
Elimu,
Ndiyo, leo ni siku ya kupata elimu juu ya vyombo vyetu vya sheria, haswa mahakama.
mahakama,
Ndiyo, utoaji haki kwa wakati ni jukumu la mahakama na wadau.
wadau ndo akina nani?
Wadau wa mahakama ni askari polisi, askari magereza, mlalamikaji, mshtakiwa pamoja na mashahidi.
Lo, mimi ndo kwanza nalisikia leo. Hao wadau ni wakina nani na wanafanya kazi gani?
Kama swali lako zuri eh?
Askari polisi jukumu lao ni kutimiza upelelezi kwa wakati. Askari magereza jukumu lao ni kuwapeleka watuhumiwa ambao wako mahabusu mahakamani kwa tarehe zinazotakiwa. Walalamikaji wanatakiwa wafike mahakamani pindi wanapopangiwa tarehe zao za kufika mahakamani. Washtakiwa nao vivyo hivyo wanatakiwa wafike mahakamani kwa siku hizo, sambamba na mashahidi wanatakiwa wanapohitajika na mahakama kwenda kutoa ushahidi wao, basi wasifanye ajizi, wafike kwa muda mwafaka wakatoe ushahidi wao mahakamani. Haya yote tukishirikiana, basi haki ndipo inapopatikana kwa wakati.
Hehe, eti haki. Haki inapatikana hapa? Haki labda huko mbinguni. Haki bila pesa, pesa ndo kila kitu ndugu yangu. Chezea pesa wewe, bila pesa upati haki.
Acheni zama hizo. Kwa mujibu wa sheria za mahakama, haki zinapatikana bure hata bila kutoa pesa. Kinachotakiwa sisi wadau wa mahakama tufike, tutoe ushirikiano kwa wakati, haya yote yatatimizwa hata bila kutoa rushwa.
Ngonjera hii imeletwa na kikundi cha Mwamaki Culture Group kutoka Mwendapole B, kata ya.